Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hatua ya DP Rigathi Gachagua kuweza kuomba familia ya Kenyatta msamaha imeweza kupokelewa kwa hisia mseto, mahala ambapo sasa hivi mawakili wameweza kujitokeza na kuweza kumvaa mzima mzima na kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua. Je, mawakili wanamwambia nini? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia. Lakini niruhusu nikupashe haya. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunaendeleza nyumba yake Mama Monica. And in fact, hii ndio imeweza kusababisha siku ya Jumanne hatujaweza kuweka video nyingi kwa sababu tulikuwa tuna deliver mabati kuelekea kwa site. Mahala ambapo tumeweza kutoka, wacha niweze kuwapea heko na shukurani wapenzi watazamaji, kwa sababu bila ya nyinyi nyumba hii ambayo unazidi kuiona hapa haingekuwa imesimama hivi. Mama Monica alikuwa anaishi kwa cube, lakini sasa hivi tuko karibu kumalizia. Kipindi ambapo tuko karibu kumalizia, mpenzi mtazamaji, tumeweza kukosa vitu vichache na nikaona nyinyi ndio matajiri zetu, wacha tuje kwenu tuweze kuwaeleza, tuombe msaada. Tumekosa milango mitatu ya mbao na mlango moja tumeweza kuambiwa na fundi ni shilingi 3,000. Tumeweza kukosa what we call steel window, yaani dirisha ya chuma, na hiyo dirisha inauzwa shilingi 4,000 kulingana na mambo ya fundi. Pamoja na tumeweza kukosa pesa za kuweza kuwalipa mafundi. Tafadhali mmoja anaweza akajitokeza atununulie hii milango mitatu ama mlango moja mlango mwingine. Mwingine anaweza akajitolea aweze kulipa fundi, mwingine anaweza akajitolea aweze kutununulia dirisha. Kile ambacho nakuomba msikilize Mama Monica. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake. Nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Just imagine tumeweza kutoka kwa hii cube, tumeweza kujenga hii nyumba jinsi ambavyo umeweza kuona. Tumefikisha mabati kwa site. Mnamo siku ya Jumatano mabati yanagongelewa. Kwa hivyo tafadhali, hivi vitu ambavyo tumeweza kukosa kama vile milango, dirisha na pesa za kuweza kuwalipa fundi, tafadhali na kuomba uchangishe shilingi yako 200, 300, 400 tuweze kuwafanyia mafundi haya, tuweze kuwanunulia milango pamoja na dirisha ambayo imeweza kusalia. Karibu tuweze kuendelea na yale ambayo tumeweza kuyaandaa. Nina imani kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kufungua Njia zake. Hatua ya naibu rais Rigathi GACHAGUA kuweza kuomba familia ya Uhuru Kenyatta msamaha kwa yale ambayo aliweza kuifanyia familia ile kipindi cha kampeni imeweza kuibua hisia mseto hapa nchini. Bwana GACHAGUA kipindi cha kampeni alikuwa anaitusi familia ya Uhuru Kenyatta up to an extent. Hata baada ya uchaguzi Bwana GACHAGUA anakashifiwa kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuandaa kundi la vijana wakaenda wakaiba mbuzi wake Uhuru Kenyatta. Lakini mnamo siku ya Jumatano siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa tatu, GACHAGUA kupitia kwa kituo cha Kameme aliweza kusikika akisema kwamba ameweza kuomba msamaha, asamehewe ili waweze kusonga mbele. Lakini ila hatua ya GACHAGUA kuweza kuomba msamaha familia ya Kenyatta haijaweza kuwakalia vema baadhi ya wananchi hapa nchini ambao wameweza kutoa maoni pamoja na mawakili. Kuna wakili kutoka upande wa Mlima Kenya pamoja na mwanasiasa mmoja hapa nchini ambao wameweza kuchangia hatua hii ya Rigathi GACHAGUA kuweza kuomba msamaha. Wakili kutoka upande wa Mlima Kenya, wakili wa High Court ama ukipenda mahakama ya juu, ambaye anaitwa wakili Ndegwa Njiru ameweza kumkosoa Rigathi GACHAGUA na kuweza kumwambia kwamba umekimbilia kuomba msamaha kabla haujaweza kutimiza na kuweza kuonyesha dalili kwamba unataka uweze kusamehewa. Kulingana na Bwana Ndegwa Njiru, anasema kwamba Rigathi GACHAGUA kitu cha kwanza ambacho alikuwa anapaswa kukifanya ni kuweza kurudisha mbuzi wake Uhuru Kenyatta ambao waliweza kuorganize vijana wakaiba kutoka kwa shamba lake Uhuru Kenyatta upande wa Northland mwaka uliopita, kipindi ambapo tulikuwepo na maandamano hapa nchini, maandamano ambayo yalikuwa yanapingana na hatua ya serikali ya William Ruto kupandisha gharama ya maisha pamoja na vile kuweza kutaka waweze kufungua servers. Bwana Ndegwa Njiru akaweza kuposti hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Before tendering his apologize to the Kenyatta family, the former DO Rigathi GACHAGUA must first return all the condos that he and Kimani Ichung'wah stole from Northlands. Yani huyu wakili Ndegwa Njiru anasema hivi, kabla Rigathi GACHAGUA hajaamua kuweza kuomba familia ya Uhuru Kenyatta msamaha, aweze kumuomba Mama Ngina Kenyatta msamaha kwa kuweza kumharibia jina hapa nchini, kitu cha kwanza ambacho Rigathi GACHAGUA angekifanya ili kuweza kuonyesha wazi kwamba yuko tayari kuweza kusamehewa ni kurudisha wale mbuzi wote ambao waliweza kuibwa kutoka upande wa Northland mwaka 2023 kipindi cha maandamano. Ndegwa Njiru vile vile akaendelea kuposti hivi: Mr. Former DO Rigathi GACHAGUA, the First Lady, His Excellency Mama Ngina Kenyatta, is not that naive to fall for your trap. Rudisha kondoo za His Excellency Uhuru Kenyatta kwanza. Why call on the Kikuyus after Ruto has put you under siege? Pambana na hali yako. Akasema kwamba apologies fake tawe. Yani anamwambia kwamba Mr. Rigathi GACHAGUA, naibu rais, mama taifa wa kwanza hapa nchini, Mama Ngina Kenyatta si mtu ambaye ni muoga, ataweza kuingia kwenye mtego wako wa kuomba misamaha. Kitu cha kwanza, rudisha kondoo wake Uhuru Kenyatta na ndiposa uweze kuomba msamaha. Mbona sasa hivi umeweza kuamua sasa ukimbilie msamaha kipindi ambapo serikali ya Bwana Ruto imeweza kukuweka kwenye mtego? Bwana Ndegwa Njiru anamaanisha nini? Kabla Bwana GACHAGUA hajaweza kuamua kuomba msamaha, hajaweza kuamua kureconcile with Uhuru Kenyatta, mtu ambaye amekuwa akikashifu hata ng'ombe akikataa kuzaa hapa nchini Unasikia Uhuru Kenyatta ndiye amesababisha. Wamemwambia kwamba rudisha kondoo ndiposa uweze kuapologize, useme kwamba Uhuru Kenyatta nilikosea, nisamehe. Hapo utaweza, msamaha wako utaweza kukubalika, na wala sio eti unaingia kwenye vituo vya habari kisha unaamua kutuma msamaha wako kupitia kwa vyombo vya habari eti kwamba uweze kusamehewa, kipindi ambapo yeye mwenyewe ndiye alikuwa amesema kwamba ataonyesha familia ya Uhuru Kenyatta cha mtema kuni, kumaanisha alikuwa miongoni mwa wale ambao waliweza kuarrange mbuzi wa Uhuru Kenyatta waibwe. Kando na wakili Ndegwa Njiru, tuko na seneta wa kaunti ya Kisii Bwana Richard Momoima Onyonka. Bwana Onyonka na yeye ameweza kujitokeza kisha akaweza kutoa maoni yake na mchango wake baada ya Gachagua kuweza kuamua kuomba msamaha kuelekea kwa familia ya Uhuru Kenyatta eti kwamba waweze kumsamehe, kwani wanasiasa waliweza kuingiwa na kiburi wakaamua kutusi familia ya Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni. Bwana Onyonka anatueleza sababu ambayo iliweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kukimbilia msamaha kutoka kwa familia ya Kenyatta ni kutokana na kwamba Bwana Ndindi Nyoro ameweza kumsukuma kuelekea kwa kona katika siasa za Mlima Kenya. Na Ndindi Nyoro anaonekana kwamba anataka ku outsmart Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. And that's why Bwana Richard Momoima Onyonka anasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuona kwamba upande wa Mlima Kenya sasa hivi Uhuru Kenyatta ameanza kuchipuka baada ya serikali hii ya Kenya Kwanza kuweza kuwateza Wakenya kwa kutotimiza ahadi za kampeni, kwa kutoendeleza miradi yake Uhuru Kenyatta upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta ameanza kuchipuka. Wakenya wengi upande wa Mlima Kenya wameanza kuregret why they voted William Ruto. So kipindi ambapo Gachagua ameweza kupima hali ya anga, amegundua kwamba umati umehamia upande wake Uhuru Kenyatta, kitu ambacho ameweza kuamua kukifanya ni kuamua kutafuta familia ya Uhuru Kenyatta aiombe msamaha ili ile familia iweze kumsaidia kuweza kuleta familia ya Mount Kenya pamoja. Hiyo ndiyo akili yake Rigathi Gachagua, na maneno hayo yameweza kusemwa na seneta wa kaunti ya Kisii Bwana Richard Momoima Onyonka. Bwana Onyonka akaweza kuandika hivi: the reason as to why DP Rigathi Gachagua has gone to look for Mama Ngina Kenyatta is because Ndindi Nyoro is messing up from the other side. Ndindi has started a presidential campaign. Gachagua must go back to the Kenyatta family to discuss with them the leadership of Central. He has to eat the humble pie because he knows Uhuru is around. Yaani Momoima Onyonka anasema kwamba sababu kuu ambayo imeweza kufanya Gachagua kuweza kukimbilia familia ya Kenyatta ni kwa sababu Bwana Ndindi Nyoro tayari ameweza kuanzisha kampeni zake za kuweza kugombea kiti cha urais hapa nchini. And that's why unaona Ndindi Nyoro anapita pita kote nchini, mara unampata yuko Kisumu, mara unampata yuko upande wa Bomet, mara unampata yuko upande wa Coast, na upande ule wa Coast anaandamana na viongozi. Ndindi Nyoro ameanza kutumia strategy ambayo William Ruto alitumia kuanzia mwaka 2020 na yani mwaka 2018 mpaka mwaka 2022. And that's why Onyonka anatuambia kwamba baada ya Gachagua kuweza kuona Ndindi Nyoro ameanzisha haya, ameamua kutumia ama ameamua kutafuta familia ya Kenyatta ili iweze kumsaidia kuunganisha Mlima Kenya. Je, wazo lako ni lipi? Familia ya Kenyatta iweze kumsamia GACHAGUA ama Gachagua aweze kurudisha mbuzi ambao waliweza kuiba kutoka upande wa Northland kulingana na jinsi ambavyo lawyer ama ukipenda wakili Ndegwa Njiru Ameweza kueleza. Pili, wanasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuja kwa umati wa Wakenya aweze kuomba msamaha kwa kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta hadharani. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi tafadhali kile ambacho nakuomba. Kama una uwezo wa kuweza kusaidia mwenzako kipindi ambapo yuko hai, saidia Mama Monica tuweze kumalizia hii nyumba. Tupatane kwa kanda ijayo. Jina langu ni Mr. Eagle 8.